Mimi naitwa ndugu Albano Evans Mlaponi, ni mlinzi wa shule ya Mtoni Kijichi. Leo hii asubuhi majira kama saa 2:30 hivi nisikia kelele za kwamba ukuta umeanguka huku. Sasa nikiwa kazini nikabidi nikimbilie kuja kucheki hali halisi iliyokuwepo huku kwenye ukuta huku. Baada ya kufika hapa kweli nikakuta kipande cha ukuta kimekatika na kweli kimewaangukia watoto. Kulikuwa na wanafunzi kama wasiopungua kama watano hivi, wengine ambao mawe yamewagonga na wakakimbizwa hospitali, na kuna baadhi ya wanafunzi kama wawili ambao tayari ilibidi tufukue matofali na kuwatoa. Kwa hiyo katika hawa wawili kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya sana. Basi baada ya kuwatoa, bahati nzuri kulikuwa na gari ya walimu, tukaweka kwenye gari, wamepelekwa hospitali Temeke. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado sijafahamu hali ya hawa wawili ambao wamepelekwa hospitali Temeke, lakini kiutaratibu nasikia ninavyosikia sasa hivi kwamba tayari walishapoteza maisha. Kwa kweli dalili zozote za kuonyesha kwamba ukuta huu ni mbovu zilikuwa hazijapatikana, lakini tumekuja kushtukia tu kwamba ukuta unadondoka.
Kwa jina naitwa Adamu Huseni, mwangalizi wa shule ya msingi Mtoni Kijichi au ni afande kwa ajili ya wa mgambo wa shule ya msingi Mtoni Kijichi. Mimi ni mmoja wa muhanga katika shule ya msingi ya Mtoni Kijichi hapa. Maelezo ya shule ya msingi Mtoni Kijichi, wakati unaanza ukandarasi wa kujengwa huu ukuta wa shule ulitolewa kupitia ofisi ya mkurugenzi shilingi milioni 60 kwa ajili ya kujenga huu ukuta wa shule. Lakini ukuta huu wakati ulipojengwa ulijengwa vipande baadhi kwa baadhi ambapo havikukamilika kama ipasavyo. Nikiwa kama mlinzi na mwangalizi wa watoto niliwaambia, je, katika hizo milioni 60 zilizokuwa zimejenga hapa, mbona watu mkandarasi hatengenezi ukuta unavyotakiwa, anachukua tu msingi ambao wa zamani, ule msingi ambao kwa kusema kujengwa msingi mpya ukawa haukutengenezwa. Umeelewa bwana? Nikatoa maoni yangu chungu nzima mpaka marehemu diwani wa kijiji alikuwa aitwa Mheshimiwa Anderson Chale. Nikamwambia Mheshimiwa diwani, mbona ukuta huu tumesema unajengwa ukuta mpya wa milioni 60, huu ndio ukuta milioni 60, mbona mnafanya kukarabati tu? Wakaniona kama vile mpumbavu. Nikapeleka kwenye kikao cha walimu yani kikao cha kamati ya shule. Nikamwambia jamani, kupitia mtendaji mtaa kipindi hicho anaitwa Kastafu, anaitwa Magafu. Nikamwambia Magafu, zile milioni 60 kama mtendaji wa mtaa ndizo zilizojenga ukuta huu? Akanambia mimi silitambui hilo swala, swala linalo diwani na kamati yake kupitia na kamati yake ya shule. Sasa mpaka sasa hivi leo limetokea janga kama hili, ukuta umeanguka. Si sahihi, na milioni 60 ndio imepotelea hapa wananchi kama mnavyoona. Yaani imepotelea kwenye ukuta huu na matokeo yake tumepoteza na watoto leo siku ya leo. Kwa hiyo mimi nasema haistahili, na naomba hili swala lifuatiliwe. Nani alikuwepo wakati na karabati? Nani aliotoa pesa za serikali kuja kujenga ukuta ili afahamike, atafutwe mkandarasi ajaonyeshe ni kipi alichokifanya katika ujenzi wa ukuta hapa mpaka leo unafikia kuua watu. Majeruhi mmoja alifia hapa hapa na majeruhi walikuwa wawili wanapelekwa, wanakimbizwa kupelekwa hospitali Temeke, lakini mmoja alifia njiani. Tunahisi kati kuanzia darasa la pili na darasa la tatu. Hao ndio tunahisi, kwa sababu bado hatujajua kwenye madarasa ni wangapi, kwa sababu wote wako katika eneo la shule. Hapa pana shule mbili kati ya Kijichi na Bwawani. Sasa kwa sababu leo ni siku wa walimu wako katika maandalizi ya kufunga shule ya msingi Mtoni Kijichi na Bwawani. Kwa hiyo watoto wakawa wako kwenye eneo la uhuru. Kwa hiyo walipoona uhuru wakaona ngoja wapite sehemu wakapunzike. Matokeo yake ndio matokeo athari, Mungu amewachukua kupitia mtikisiko wa ukuta ulioanguka.